Nataka niwaambie, sifa ya mahali ni moja kati ya rasilimali muhimu. Wanauchumi wanakieleza kama kitu kinaitwa goodwill. Sifa ya mahali ndio kinachovuta watu. Tutaendeleaje wenyewe bila wawekezaji? Wawekezaji watakuja kama mahali panaendelea kuwa na sifa. Lakini kama mahali panaonekana hapana sifa, panasema vibaya kwamba kila kitu kinaliwa, hata serikali, mkurugenzi akiandika pepa kuomba fedha, watasita kutupa, kwa sababu wanafikiri zitaliwa tu. Mfano mzuri, serikali imetuletea fedha zaidi ya bilioni 8.8 kujenga shopping mall ya kimataifa pale Kange. Mwisho watashtuka, watasema kama kweli zile zinaliwa, kwani tupeleke hela nyingine? Kwa hiyo tupeleka mkurugenzi, unakuta inapigwa. Na sasa hivi tunanyang'anyana kupata hizo nafasi. Ni lobby inafanyika wakati fulani, tunajivuna tu nao mawaziri hapa kwamba wanaweza kutusemea mahali fulani fulani, lakini na wenyewe watakidwa mahali fulani. Tuiseme vizuri halmashauri yetu. Nasema kama yupo mtu pengine ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu wananchi wapo hapa, kama wapo watumishi, kwa sababu watumishi wapo hapa, na kama wapo wanasiasa, kwa sababu hapa wapo pia wanasiasa wanaofanya vitu vya kuchafua jina la halmashauri yetu, hao wanafanya kitu kibaya, sawa kabisa na hadithi ya Abu Nuwasi ya kukata tawi uliokalia. Tushirikiane tulinde halmashauri yetu, tushirikiane jenga halmashauri yetu. Hapa ndiyo kwetu. Assumption yangu ni kwamba inawezekana mambo haya yanachochewa pengine kwa vihoja visivyo na ushahidi, pengine kutokana na baadhi ya watumishi wasio na mapenzi mema, au pengine kutokana na wanasiasa tu. Yawezekana. Yanatoka wapi? Mtu yuko nje, ukimfuatilia yuko Kampala, yuko wapi, yeye ni kurusha tu klipu zinazoeleza ubaya kuhusu halmashauri.